Visa vya wizi katika maduka mbalimbali hapa jijini Nairobi vimeonekana kuongezeka licha ya kuwepo kwa kamera za CCTV katika baadhi ya maduka ya hapa jijini Nairobi. KTN Leo imepokea picha zinazoonyesha wizi uliotekelezwa katika duka moja katika mtaa wa Westlands hapa jijini, ambapo wanaume wawili waliweza kuvamia duka hilo la kuuza dawa na kutoweka na takriban shilingi 100,000. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Ilikuwa tarehe 24 mwezi Februari mwendo wa saa 3:30 asubuhi pale wanaume wawili kama wanavyoonekana katika kamera za CCTV waliwasili katika duka moja la kuuzia dawa katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi. Mwanamume mmoja akajidai kuwa na maumivu ya koo na hivyo basi kuagiza dawa. Alipokuwa akihudumiwa, mwanamume wa pili aliingia naye akitaka kupewa dawa. Mwanamume wa tatu alipoingia na kubaini kuwa hapakuwa na wateja wengine dukani, wakatoa bastola walizokuwa nazo, jamaa wa nne akijiunga nao. Wahudumu wa duka hilo waliamrishwa kuwapa hela zote zilizokuwa katika duka hili na simu zao za rununu. Ndani ya duka hilo mlikuwa na sehemu ya huduma za M-Pesa na uajenti wa benki ya Equity. Mmoja wa wezi hao alionekana kufahamu mahali palipokuwa na hela na basi akenda moja kwa moja kuchukua hela hizo. Hata hivyo, juhudi za washukiwa hawa za kufungua kasha la pesa ziliambulia patupu, kwani walishindwa kulifungua kasha hilo na hata kulibeba, huku wahudumu wakikosa funguo. Mteja wa huduma za M-Pesa aliyeingia dukani kutafuta huduma naye aliibiwa. Wezi hawa walitoweka na takriban shilingi 100,000, simu 4 za mkononi na tarakilishi 4. Licha ya kuwepo kwa kamera za CCTV, wizi wa aina hii umekithiri jijini, kwani siku tatu baadaye duka moja la kuuza mapambo aidha lilivamiwa na wamiliki wa duka hilo wanadai kuwa wezi waliowaibia ni wale wale, kwani walithibitisha kwa kutizama picha zao kupitia kamera za CCTV. Ingawa visa hivi vimeripotiwa kwa maafisa wa polisi, wezi hawa hawajakamatwa. Mary Kilobi, KTN Leo.